Apewe adhabu. Na ni adhabu gani? Apigwe mawe afe. Mwangalie na huyu ambaye wanamuuliza, wewe unaonaje, tumfanyeje huyu? Tumpige mawe kadiri ya sheria? Yesu hajibu neno. Kuna ukimya wa Mungu pale, lakini anaandika chini ya udongo, anatuacha sote tuliopo kanisani tujitafakari wenyewe. Baada ya muda kidogo anasema, ambaye kati yenu hana dhambi na awe wa kwanza kutupa jiwe. Sasa najiuliza, nani katikati yetu angekuwa wa kwanza kutupa jiwe? Nani hapa mbele yetu hana dhambi? Kwa hiyo anaendelea kuandika chini ya udongo, na hawa watu wanajitafakari ndani ya mioyo yao, wanatafakari dhambi zao, wanazifahamu. Za kwao zimefichika, ziko ndani, za mwingine hizo zipelekwe mbele na kanisani, mbele ya umati wa watu na mbele ya hakimu ambaye ni Mungu, ambaye katikati yenu hana dhambi, nawe wa kwanza wa kutupa jiwe. Ndugu zangu, Mungu wetu sio Mungu anayehukumu, ni Mungu aliyekuumba wewe, ni Mungu aliyeniumba mimi, ni Mungu ambaye amekuja duniani kuokoa na sio kupatiliza. Sema Wafarisayo, nasikia ni waandishi na Wafarisayo katika Injili mara nyingi wanamshtaki Yesu kwa sababu anakula na wenye dhambi na anaingia kwenye nyumba zao. Anasema mimi sikuja kuwatafuta wenye haki, bali wenye dhambi, ili watubu, ili warudi, ili wabadilike kwa ndani. Ndicho kilichomleta duniani, kuokoa kile kilichopotea. Ukiangalia katika Injili zote nne, atawacha kondoo 99 nyikani peke yao, na huyu mchungaji mwema atamfuata huyo kondoo mmoja aliyepotea. Anawacha 99 ambao hawajapotea, lakini anakafuata kale kamoja, na akikapata na kuweka mabegani, anakuja anafanya sikukuu kwa ajili ya kakondoo kamoja kalikokuwa kamepotea na sasa kameonekana. Huyo ndiye Mungu. Lakini binadamu, wewe na mimi, tuko tayari kupiga jiwe kwa kale kamoja kalikopotea. Kawaida hatujishtaki wenyewe. Katika kipindi cha Kwaresma tunaalikwa twende kwa Mungu tukajishtaki kwa Mungu, tukaombe msamaha kwa yale ambayo tunafanya ambayo sio mazuri, ambayo tunayafahamu kwa sababu yako ndani ya mioyo yetu. Lakini sisi tuko wepesi kuwashtaki wengine kwa Mungu. Fulani ni mbaya, fulani tenda dhambi, fulani yuko hivi na yuko vile. Ya kwetu hapana. Waswahili wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kwa sisi ndo binadamu, mimi ndo binadamu, wewe nguruwe. Kwa hiyo kwako nayaweka kwenye mchana, mbele ya macho kanisani na mbele ya Mungu na kushtaki. Lakini basi Mungu sio Mungu tunaye ambaye tunaye kwenye vichwa vyetu. Mungu ni Mungu muumba, Mungu ambaye yeye hawezi hata dakika moja kuacha kutuhurumia, kuacha kutupenda, kwa sababu Mungu ni upendo mtupu. Kwa hiyo anachukia dhambi, lakini anampenda mtenda dhambi, anamuokoa mtenda dhambi. Dhambi yenyewe Mungu haipendi. Ndio maana pale anapomwachia huyu mwanamke aondoke, sema hakuna aliyekushtaki. Hapana Bwana, sema wala mimi sikuhukumu, lakini enenda, ila usitende dhambi tena. Maanake sio maana kwamba Mungu anataka tutende dhambi, hapana, lakini anajua tutazitenda tu, kwa sababu sisi sio malaika. Kwa hiyo lakini tunapozitenda dhambi, angeomba tuje Tuje kwake tukakiri kwamba tumekosa, atufutie dhambi zetu. Lakini mara nyingi sisi hatujishtaki kwa Mungu, tunawashtaki wenzetu. Fulani yuko hivi, fulani anafanya hivi, fulani anasema yale. Tunamshtaki ndugu yetu kwa Mungu. Lakini Mungu unapomshtaki ndugu yako anasema usihukumu, maana hukumu unayoitoa kwa ndugu yako, hukumu hiyo hiyo ndiyo utakayohukumiwa wewe. Haina maana kwamba Mungu atakuja kuhukumu baadaye, hapana. Unapokuja kwa Mungu ukamwambia makosa ya mwenzako, yeye anaona hayo hayo, kumbe wewe ndiyo yanayotokea ndani ya moyo wako. Umeshajihukumu unapomhukumu mwenzako kwa Mungu au hata kwa binadamu wenzako. Ukianza kuniambia mabaya ya jirani yako, mimi nitajiuliza maswali, hayo mabaya ya jirani yako wewe umeyafahamu vipi? Au ndo hayo hayo ambaye unayasoma ndani ya moyo wako na wewe huyapendi hayo mabaya ambayo unayafanya ndani ya moyo wako, lakini unayaweka kama kwenye sinema, unaweka kwenye ukuta wa sinema, lakini ukitumia sura ya mwenzako. Kwa Kiingereza wanasema ni projection. Yaani kila unapomshtaki mwenzako unakuwa unajishtaki wewe mwenyewe yale ambayo yanaendelea ndani ya moyo wako, na kwa vile wewe huyapendi ndani yako na utaki wewe kujishtaki, kwa hiyo basi unayashtaki kwenye yule ambaye unamshtaki, kwa Mungu au kwa binadamu mwenzako. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa kumtazama huyu Kristo Mwokozi. Tunaalikwa kama Wakristo kumuigiza Mungu ambaye hampatilizi yoyote, ambaye hamhukumu yoyote, lakini ambaye anamuelewa na anamuokoa. Enenda Bwana, mimi sikuhukumu, nenda zako. Hebu fikiria yule mama aliposikia hilo neno kwamba hajapigwa jiwe, lakini Mungu mwenyewe huyu Rabi anamwambia nenda zako, nenda kaishi kama kawaida, nenda karudie maisha yako ya kawaida, mimi sikuhukumu, endelea na maisha yako kama kawaida. Hebu fikiria huo uhuru aliyojisikia yule mama. Ingekuwa ni wewe umeshtakiwa upigwe mawe ufe, lakini huyu anasema hapana, nenda zako ukaishi maisha yako kama kawaida. Niombe ni nukuu tena kurasa mwingine wa neno la Mungu pale ambapo Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anasema mtu mmoja alipanda shamba lake la ngano, ngano safi, lakini zilipokuwa ngano akaona kuna na magugu katikati ya ngano. Sasa tunasema twende tukayang'oe. Sema bana, msing'oe, subiri mwisho wa nyakati. Na magugu yametoka wapi? Mbona ulipanda mbegu nzuri katika shamba? Sasa yule mwovu ndiye kapanda. Kuna ibilisi ambaye anapanda magugu katikati ya shamba lake zuri la ngano. Duniani humu, tupende tusipende, pamoja na kazi nzuri aliyotenda Mwenyezi Mungu alipotuumba, alipoumba kila kitu. Sema somo la pili lilikuwa linaongea juu ya wanyama wote. Mungu ambaye jangwani anatengeneza barabara, Mungu ambaye jangwani anaotesha seme ana maji yanabubujika jangwani. Ni Mungu ambaye anapoona kuna mapungufu mahali fulani, yeye kwa neema zake, kwa baraka zake anaweka kile ambacho kitamuokoa binadamu, kile ambacho kitamuokoa kila kiumbe ambacho Mungu mwenyewe amekiumba. Kazi yake ndio hiyo, kuumba na kuokoa, sio kupatiliza, sio kuua, sio kupiga mawe. Ndugu zangu wapendwa, mimi nimalize nikikuombeni nyinyi mnaonisikiliza. Ni kipindi cha Kwaresma na tunaelekea mwisho wa kipindi hiki, tunaingia kipindi cha ufufuko. Basi tuanze kufufuka pamoja na Kristo mwenyewe. Kufufuka manake ni kubadilika kwa ndani, manake ni kujaribu kumuigiza Mungu mwenyewe katika upendo wake. Yeye yuko tayari kufa kwa ajili yetu kusudi sisi tuweze kuishi. Ni hayo haya anayotaka na sisi tuyafanye tunapoishi pamoja.
Niwe tayari kufisha kile ambacho ndani ya moyo wangu kinanisumbua kusudi, lakini niwape fursa wale wengine ambao ni binadamu ndugu zangu tunaoishi nao kwa karibu, wapate na wenyewe fursa ya kumtumikia Mungu katika upendo, katika amani, katika matumaini. Tuache kumharibia kazi Mungu. Mara nyingi labda hatutapigana mawe kama walivyotaka kumpiga huyu mama maskini aliyeletwa kanisani amefumaniwa. Lakini mara nyingi binadamu wenzetu tunawapiga kwa matope, tunawatupia samadi usoni, tunawachafua nyuso zao, tunachafua majina yao. Kuna kwenyewe ni kupiga mawe, ni kuua, kwa sababu unapoua sura ya mtu, unapounda taswira ya mtu, unapomharibia jina lake, unaharibu ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemwekea huyu mtu aifanye hapa duniani. Kwa hiyo unakuwa ni kama unashirikiana na Ibilisi kuharibu kazi ya Muumba ambayo ni kazi ya wokovu, ni kazi ya kuwapenda watu wake, ni kazi ya kuwapa matumaini wale ambao ni watu wake walioumbwa kwa sura na mfano wake. Tumuigize basi Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema, yeyote katika nyinyi ambaye hana dhambi na hao wa kwanza kupiga jiwe. Hakuonekana hata mmoja aliyempiga yule mama jiwe. Katikati yetu pasionekana hata mmoja anayewatupia mawe wengine kwa sababu wamekuwa ni binadamu. Ni binadamu gani mbele yetu ambaye atakuwa ni malaika? Kila mtu ana namna yake ambapo anashindwa kuwa kile ambacho Mungu angependa awe. Namalizia, tumuombe huyu Kristo anayempenda mwenye dhambi lakini anaichukia dhambi. Huyo huyo atusaidie hata sisi tuzichukie dhambi, yale ambayo yanatukwamisha, lakini watenda dhambi tuwaombee kwa Mungu, watenda dhambi tuache Mungu mwenyewe awabadilishe kwa ndani, kusudi waendelee kuitenda hiyo kazi ambayo Mungu aliiona wataitenda wakati walikuwa wanazaliwa katika matumbo ya mama zao. Kila mmoja wetu Mungu ana ndoto naye. Mungu anataka wewe umfanyie hiyo kazi ambayo jirani yako hawezi kuifanya katika hicho kipindi ambacho Mungu atakupa cha kuishi hapa duniani. Tumwachie kila mmoja wetu hiyo fursa aifanye kazi ambayo Mungu aliiona ataifanya katika kipindi cha maisha haya ya hapa duniani, na baada ya kuitenda hizo kazi, basi tufunguliwe milango ya paradiso tukaishi naye kwa milele katika hayo maisha yasiyokuwa na shida, hayo maisha yasiyokuwa na mwisho. Kristo